Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ahbabi alkiram, tukiendelea na somo la usulul fiqh katika mlango wa takhsis, katika kifungu wa amma takhsisu shar'iyyu almunfasilu, na ama kuhusisha kwa kisheria kuliko pambanukana. Manake kuna almuttasil, atakhsisu almuttasil walmunfasil. Tumesoma huko nyuma kuhusisha kwa alittisal, sasa tutasoma almunfasil, kuhusisha kuliko pambanukana kwa kisheria. Fakatakhsisu alkitabi bilkitabi, ni kama kuhusisha Qur'anul Karim na Qur'anul Karim. Fi qawlihi ta'ala, katika maneno yake Allah atushieo katika Suratul Baqara aya ya 228, Allah asema walmutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Walmutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru, na wanawake walioatwa watazuia, yani watajizuia, yani wataketi eda miezi mitatu. Khassa biqaulihi ta'ala, ama khuswa imehusishwa hii aya ama haya maneno, biqaulihi ta'ala, kwa maneno yake Allah tukshieo, wa ulatul ahmali ajaluhunna an yadhana hamlahunna, na wanawake wenye mimba muda wao wa kuketi eda, an yadhana hamlahunna, ni kuzaa mimba zao. Ikawa imehusishwa kwa kutofauti, kwa kupambanuliwa, sio wote wataketi miezi mitatu, bali wale wenye mimba ni kwa kuzaa mimba zao. Walladhina, na hii ni aya katika Suratu Talaq aya ya 4. Walladhina yutawaffawna minkum wayadharuna azwajan yatarabbasna bianfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Na pia ikaja kupambanuka kwengine katika maneno ya Allah katika Suratul Baqara aya ya 234, walladhina yutawaffawna minkum, na wale ambao watafiwa miongoni mwenu, wayadharuna azwajan, na watawaacha wake zao ama watawaacha wake, yatarabbasna bianfusihinna, wataketi eda wenyewe eda zao, arba'ata ashhurin wa ashra, miezi minne na siku 10, miezi minne na siku 10. Ikatofautisha baina ya alofiwa mwenye keti eda la kutofiwa na mwenye keti eda la kufiwa, ikapambanua. Wayajuzu takhsisu sunnati bihi, na yafaa kuhusisha hadithi kwa Qur'anul Karim. Hadithi kaja ikapambanua yalosemwa na Qur'an, ama Qur'an ikapambanua kwa yalosemwa na hadithi. Lakini hapa njia tunayosoma ni kuhusisha sunna kwa Qur'an. Wadhalika ka kaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na hilo ni kama mfano wa neno lake Mtume, rehma na amani zimshukie, umirtu an uqatila nnasa hatta yaqulu la ilaha illa Allah, nimeamrishwa kuwaua watu, kuwapiga watu vita mpaka waseme kalimatu la ilaha illa Allah, ila akhiri alhadith. Khuswa hini imehusishwa biqaulihi ta'ala, kwa neno lake Allah atushieo, hatta yu'tu aljizyata an yadin, ila akhiri alaya, kuwa si lazima wapige shahada wale ambao si Waislamu wakitoa jizya.
kodi, basi itakuwa si lazima kupiga shahada. Na haya masala yana tafsiri katika vitabu vya fiqh. Wayajuzu takhsisu lkitabi biha, na yafaa kuhusisha Qur'ani kwa sunna. Hii njia ya kwanza ni kuhusisha sunna kwa Qur'ani. Hii ya pili ni kuhusisha alkitabu biha, Qur'ani kwa sunna. Kakaulihi ta'ala, kama mfano wa neno lake Allah tukhsheo, yusikumullahu fi auladikum, Allah yuwahusia katika zijana zenu kwenye kurithi, lidhakari mithlu hadhil unthayain, mpaka mwisho wa aya ambayo ni aya maarufu katika masala ya kurithisha na mafungu. Khuswa biqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, imehusishwa kwa neno lake rehma na amani zimshukie Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yarithu alqatilu min almaktuli shay'an, harithi mwenye kuua kutokana na alomuua chochote. Na ni katika kaida kubwa ambazo zaelezea mawani'ul irthi almuttafaqu alaiha, ni katika kaida zilizoafikianwa na maimamu wote kuwa mwenye kuua harithi kwa alomuua. Na zimekuja hadithi yenye maana kama haya kwa sigha tofauti, lakini sigha maarufu laisa lilqatili min almirathi shay'un, hana kabisa mwenye kuua mirathi chochote, hana atakayeua kutokana na mirathi chochote. Kwa hivyo haya ndiyo yamehusisha, hii ni hadithi imehusisha kwa aya ambayo ilikuwa imeingiza kwa umum kuwa watoto watarithi, lakini hadithi ikafanyaje? Ikaja ikahusisha si wote, wale ambao watakuwa wamesababisha kifo cha mwenye kurithiwa hawatorithi. Na iko pia kaida yenye kuambatana na maneno haya kuwa man istajala shay'a qabla awanihi uqiba bihirmanihi, mwenye kufanya haraka kwenye kitu kabla ya wakati wake, basi atapatiwa adhabu ya kukosa kile kitu. Wayajuzu takhsisu sunnati bisunnati, na yafaa kuhusisha hadithi kwa hadithi, kaqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kama mfano wa maneno yake Mtume rehma na amani zimshukie, kullukum tadkhuluna aljannata, nyote mtaingia peponi, mpaka mwisho wa hadithi, illa man aba. Maa qaulihi sallallahu alayhi wasallam, pamoja na maneno yake rehma na amani, la yadkhulu aljannata man fi qalbihi mithqalu dharratin min kibri, hatoingia peponi ambaye katika moyo wake patakuwa na chembe cha kibri. La yadkhulu aljannata, hatoingia peponi, man fi qalbihi, mtu ambaye moyoni mwake mithqalu dharratin min kibrin, panao chembe. Dharra ni kitu kidogo, wazungu wanaita atomic. Atomic ni kitembe kidogo, huwezi kukiona kwa ainun mujarrada, haya macho ambayo hayakuvaa vifaa vya kuangalilia. Mpaka kuweza kuona dhara ni uchukue mujir microscope uweze kuangalia kwa kuvuta, ndo utaona ile dhara moja. Kwa hivyo ukawa na chembe cha dhara ya kibri, huingii peponi. Ikawa imehusisha hii hadithi, si wote watakayeingia peponi, ni wale ambao watakuwa hawana kibri. Waliyadhu billahi min dhalik. Allah atupambe kwa unyenyekevu na kwa kufanya yale ambayo yatatuondoshea kibri. Rawahu Muslim an Abdullah ibn Mas'ud wa rawahu Ibn Khuzaima. Hadithi hii imepokewa na al-Imam Muslim na vile vile imepokelewa na sahaba Abdullah ibn Mas'ud na Ibn Khuzaima pia amepokea hadithi kama hii, na ina Mwendelezo. Hichi ni kipande cha hadithi. Mtume pia akaendelea kusema, na mwenye kuingia peponi ni yule mtu atakuwa na imani. Na katika jumla ya maelezo yake Mtume sallallahu alaihi wasallam akaulizwa, je, ya Rasulullahi, mtu ikiwa yuwapenda kuvaa athaub hasanan, nguo mzuri na viatu hasana na viatu vizuri, je, huyu atakuwa na kibri? Mtume akasema, inna Allaha jamilun la, huyu itakuwa hana kibri kama yuwapenda kuvaa nguo mzuri mzuri, viatu vizuri na vitu vya fakhri vya umaridadi, hichi si kibri. Inna Allaha jamilun yuhibbul jamala. Mtume akasema Allah ni mzuri na hupenda uzuri. Alkibru, akaelezea kibri, man batwara alhaqa wa ghamasa nnas, ama katika riwaya nyingine alkibru min batri alhaqi wa ghamti nnas, kibri ni kule kukataa haki na kudharau watu. Basi hapa tutakoma insha Allah. Tumepata mwongozo kuwa takhsisi ya kisheria iliyopambanukana yaweza ikawa itapambanuliwa na Qur'ani mwenzake, ama Qur'ani ikapambanuliwa na hadithi, ama hadithi ikapambanuliwa na Qur'ani, ama hadithi ikapambanuliwa kuhusika kwake na hadithi mwenzake. Haya ndio masomo tuliyosoma kwa mukhtasar. Wassalamu alaikum wala afwa minkum.